Habari za leo mtazamaji wa ITV, habari za hapo nyumbani kwako, bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Mimi nakukaribisha sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida yetu, tukikutana hapa tunazungumza leo yetu yanayotuhusu sisi pamoja na wewe hapo. Tunazungumza kiuzuri kabisa, tunazungumza kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana na udugu wetu unaendelea kubaki pale pale.
Pale pale.
Sisi ndugu zako siku zote nakwambia ukweli ujue anakupenda, si ndio?
Sana sana.
Tunakwambia ukweli pale ambapo tunaona baadhi ya mambo hayaendi sawa sawa, na si wewe tu, mengine tunayasema hata mimi mwenyewe ananigusa.
Kabisa.
Namezea tu. Lakini mengine tunayasema Babu Haji mwenyewe anamgusa hapa.
Kabisa.
Anamezea tu kwa sababu ndio tupo kwenye shughuli, tupo kazini, tutafanyaje?
Tafanyaje?
Hakuna namna. Karibu sana, mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga. Lakini hapa niko na Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tutakuwa na wewe mpaka pale ambapo tutakuwa tumekamilisha hili la leo ambalo tunalizungumza. Lakini mimi nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale, kitambaa changu kizuri, nimeshona gauni langu la kumwaga mwaga namna hii. Na wewe pia ukitaka kitambaa kwa shughuli yoyote, unataka kuvaa tu mwenyewe ili uweze kudamshi, lakini kama una shughuli, una harusi, una kitchen party, una send off, una single, karibu sana kwa Kisukuna pale Magomeni Kagera. Namba yake utaiona hapo kwenye screen baadaye ili uweze kumpigia, uweze kutoa oda yako. Leo tunachokizungumza kinatuhusu sisi wanawake pamoja na wanaume, baba na mama kwenye ndoa.
Sawa.
Mahaba, mahusiano yanaanza mahaba kidogo kidogo, tumeonana, tumependana, tumevutana, utaratibu ukafuatwa. Wengine sogea tuishi wanasogezana, lakini wengine ndoa kabisa inafuata utaratibu mpaka wanaoana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu hawa wawili mpaka wanaoana, kuna mapenzi pale ndani yalikuwepo na yapo mpaka wameoana.
Sana. Ndio. Ndio maana wako pamoja wale.
Kwani uliwaona wangapi kwa barabarani wewe ambao unataka kumuoa Mama Haji? Bi Hawa?
Nilikuwa naye maridhawa.
Umeona maneno haya, umemkubali ukamuoa, mmeoana, mko pale ndani.
Ndio.
Lakini leo tunavyozungumza, huyu mwanamke ndani ya ndoa yake au ndani ya mahusiano yake hana raha. Babu Haji anapigwa huyu kama ngoma, anadhalilishwa huyu, hatari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tunavyozungumza, Bwana Haji, kuna mwanamke jicho chongo, kiuliza chanzo, kipigo alipigwa na mume wake ndani, au kipigo alipigwa na kwenye mahusiano yake.
Kwa sababu ya kipigo.
Leo kuna mwanamke kizazi hana, ukiulizwa alipigwa teke la tumbo, sijui wakati yuko mjamzito. Leo kuna mwanamke amepoteza mtoto, ukiulizwa alipigwa wakati wa ujauzito. Hili ndio tunalizungumza leo. Tunazungumza na wanawake lakini pia na wanaume. Mnapigia nini hawa wake zenu? Sababu zinakuwa mbalimbali, sababu zinakuwa nyingi, lakini kuna sababu gani ya kufanya wewe ukainua mkono wako ukapiga mwanamke mpaka unamtoa damu, mpaka anapelekwa hospitali kwenda kushonwa? Hili ndio la leo tunalizungumza. Mshtakiwa namba 1 uko hapa.
Ala. Ndio, sikatai kwa sababu wanasema shahidi naye ni mshtakiwa. Ukichukua dhamana na wewe ni mshtakiwa. Na hapa anazungumzwa mwanamme na mimi ni mwanamme, Bihati ya binti Omar. Kwa sababu kama na mimi ni mwanamme nakubali kauli yako mshtakiwa namba moja mie.
Ndio.
Lakini leo wewe mtazamaji wetu wa Jungu Kuu, nataka kusema na nyinyi wanaume wenzangu. Kwa sababu hili hasa tunasema na wanaume. Si ndio Bihatia? Tabia ya mwanamme kumpiga mtoto wa kike, tabia ya mwanamme kumwadhibu mtoto wa kike, hii inatokamana na kitu gani? Mwanamme unatakiwa mtu mwenye subira, mwanamme unatakiwa mtu uwe mstahimilivu, mwanamme unatakiwa ndio mwenye kusamehe, kwa sababu wewe mwanamme ndio unaoenda kumchukua mtoto wa kike kuishi naye. Hasira gani inayokupata wewe mpaka leo unampiga mtoto wa kike? Kweli anavyosema Bihatia, wanapata ulemavu watoto wa kike kwa kipigo. Tena unakuta wanawake wastahimilivu. Leo Bihatia unamkuta mwanamke mwingine mpaka anakuwa kitandani, ndugu anamtazama, hasemi kama kapigwa na mumewe, anaficha siri, hasemi.
Anafichia siri kwa sababu ya mapenzi au kitu gani?
Hii si anampenda kwa dhati mumewe,
Sasa mapenzi, sasa raha ya mapenzi si kumpenda mtu anayekupenda.
lakini yule mume hapendi, ndio maana akaadhibu, ndio maana akaumiza, hapendi. Laiti angekuwa na mapenzi yale kama anavyofanya mumewe mkewe, akaamua kuficha ile siri ya kipigo alichopata na mumewe. Ndugu anauguza, wanatupa gharama, tia kwenye skani, tia x-ray, tia wapi, dawa hizi, lakini hasemi kama uvimbe huu mloukuta, kama kuvilia huku mlipokukuta, kama balaa hili mloliona, tatizo shemeji yenu kanipiga, hasemi. Na mwanamume mwenyewe ndio anaona oh, maridhao akafichwa, anaendelea kupiga. Leo kuna wanawake wanaaga dunia kwa vipigo vya waume zao.
Kweli.
Leo kuna wanawake wanakosa uzazi kwa vipigo vya waume zao. Sio kudura za Mungu. Mungu alimwekea we na uzazi, lakini kipigo cha mwanamume leo uzazi unageuka, unaenda unaondolewa kabisa.
Leo kuna mwanamke tunasema hivi sasa kisha kuwa mlemavu kwa ajili ya kipigo cha mumewe. Mwanamme wewe vipi? Kila kukicha unaokamata mkeo kupiga, kila kukicha utakuwa mpenzio kupiga. Adhabu ya nini mnapeana hii? Kwa nini unashindwa kuwa mstahimilivu? Kwa nini unashindwa kumaliza? Kitu gani kinachokufanya wewe anachokifanya kizito mwanamke mpaka wewe uchukue maamuzi ya kupiga? Bihati tunafika mbali. Leo wanawake wengi wanakutwa na uvimbe wa matumbo, mimi nina wasiwasi na vipigo vya waume zao.
Mateke ya mabuti hayo.
Mateke yale. Kila mwanamke leo anaenda hospitali operation, ana uvimbe tumboni, ana uvimbe tumboni. Madokta tuambieni ukweli, msiogope kutufunga, tufungeni.
Maana mmezoea.
Tumezoea, semeni madokta mtufunge.
Lakini hata hawa wanawake ambao wanasema Babu Haji anaumwa yuko lagalaga kitandani kusema hasemi, ndugu zake hawaambii, manake ndo anaufuga ugonjwa.
Anafuga. Maana mimi maumivu haya, mtihani huu nilioupata, nikisema kanipiga mume wangu, si jela hii, si matatizo haya.
Lakini si bora aende jela, lakini tayari na wewe haki yako umeipata, na ukipona manake kipigo kitaendelea, na anajua kwamba huyu nampiga labda nimuue, lakini vinginevyo hasemi, hanitaji, manake ndo unayafuga maradhi.
Na hii huruma mnayoiona watoto wa kike ndio inakutieni ulemavu. Manake huyo ukifa wewe atachukua mwanamke mwingine atapiga atakufa. Sasa mtapungua wanawake wangapi? Mtakuwa kazi yenu kufa kwa vipigo, mtakuwa kazi yenu kupata ulemavu kwa vipigo.
Na
Bora useme ende jela huyo.
akikaa miezi mitatu akirudi atanyoka.
Manake kazoea. Wengine tukienda kuzika mpaka wanasema majirani, alipigwa marehemu. Marehemu alipigwa, alikuwa anapigwa. Hii wiki iliyokwisha kipigo alichokipata sio cha maskhara. Ndugu hatujui, jamaa hawajui. Na we mwanamume unaona sifa kabisa kupiga mkeo, sifa unapiga mpaka anakaa kimya, hana la kulisema. Anakaa kimya mtoto wa watu. Kipigo cha nini?
Ndo hapo
Kwa nini unampiga mwenzio?
kama umemshindwa,
Kwa nini unampiga mwana mwenzio? Kama umemshindwa si umrudishe kwao? Unamwona anakustahimilia na unamwona yeye hana uelewa.
maana visingizio vyao vingi, anaongea sana na mdomo sana. Ndo jambo la kwanza. Utamsikia nimepiga na mdomo sana, anaongea sana. Sawa, wanawake mashallah tumejaliwa na kusema tunasema. Kuongea tunaongea sana. Lakini kama mwanamke anaongea sana na wewe sio hobi yako, sio hupendi mwanamke anayeongea sana. Wapo wanawake wasiongea mabubu. Sio kwa maana ya mabubu, kwa maana kwamba hawasemi wao.
Katafute.
Yeye kila kitu hewa Allah bwana. Kila kitu sawa mume wangu.
Kachukue huyo mkimya asiweza kusema.
Kachukue mkimya, mbona wapo? Sisi wakina Firimbi Tantarira mtuache, lakini bwana Haji tutapambana nao, tunawezana.
Neno kwa neno.
Neno kwa neno, nipe nikupe.
Yeye hajarusha ngumi, wewe unapigaje ngumi?
Ndio hapo sasa.
Wewe ushaona wewe mpiga ngumi, katafute mpiga ngumi mwenzio. Huyo mwenye maneno tu amiachie mimi ajiki bwana, yeye akitia neno na mie neno, maisha yanaenda.
Hamna anayeumia.
Hamna anayeumia. Lakini yeye katumia kinywa, wewe unatumia mkono, wapi na wapi?
Mbali mbali.
Kwanza si unasema naye bihatia, mke wangu tafadhali, tunazungumza ndani, unabwata kila mtu nje anasikia.
Ndio.
Tukigombana mimi na wewe mpaka uani unaenda unapita unani kanguo huku unasema, unakaa jikoni unakoroga ragi huku unasema, unasonga mke wangu huoni aibu? Huoni haya? Haya ya ndani haya mke wangu. Tumbo la mtu unalijua kimekula kitu gani? Sema naye kwa staha, atabadilika. Lakini wewe kila kukichwa kikimata mashine, kamata mashine. Wapi na wapi haya mambo jamani?
Halafu hodari wa kupiga wanawake tu, lakini wewe kutana na mwenzio pengine ngumi hata kuikunja huwezi.
Ah bwana wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa usituzaraulishe sana.
Hodari kupiga wanawake, mnawang'oa mpaka meno, mkikutana na wanaume wenzenu ngumi kuikunja hamuwezi.
Wanaume
Kama hodari tukusikie siku moja umepigana na bosi wako huko ofisini.
bihatia. Bihatia.
Kama hodari kuna siku tukusikie umepigana na mwanaume mwenzio hapo mtaani. Lakini kila siku unapiga mkeo tu.
Kila siku unapiga mkeo. Ngumi zako wewe kupiga mkeo ndani. Na unakerwa hapo. Wanakuja kukudai hela sungusungu na wanakukashifu, mbona upigani?
Ndio hapo sasa.
Unadaiwa hela bili ya maji na mwenye nyumba mpaka anakudharaulisha, mbona upigani?
Ajabu.
Mangapi anakukuta barabarani, mbona upigani? Hatujasikia siku moja umerudi sema leo nimempiga mkonda daladala mpaka akapata fresh. Wewe kazi kumpiga mkeo. Acha mambo hayo bwana, mwanamume mwenzangu bwana. Kupiga hakujengi, kupiga hakufundishi, kupiga sio mapenzi wala sio mahaba. Sema naye mkeo, zungumza naye mkeo.
Habari ndio hiyo. Sema naye taratibu atakuelewa.
Unapiga, unapiga, unapiga mwanamume, mtoto wa kiume unapiga.
Jamani, hilo ndo la leo tunalizungumza. Tumekumbushana tu, haya ni mapenzi, raha ya ndoa, kupendana, kuelewana, kubembelezana, kudekezana. Haya mambo ya kina Mandonga kupigana tena sijui yametukujaje, yametokea wapi? Mbona naharibu taratibu tena jamani? Umefikia, unajua tukizungumzia kuachana kwenye ndoa Sio kitu kizuri kabisa kukitaja, lakini ikifikia kuna wakati lazima kuachana na muachane, sio mpaka tufikie kuuana.
Ndio sana sana.
Na wewe unaivumilia, unavumilia mpaka kikukute nini? Leo mtu anaamua kusema aliokuwa anafanyiwa kwenye ndoa, unasema sasa, kama ulikuwa unafanyiwa haya, umekaa miaka yote 8 ulikuwa unafanya nini? Umekaa miaka yote 9 ulikuwa unafanya nini? Umeolewa una kilo zako 80, mashallah, na siku hizi tunavyokula tukashiba.
Gauni uliokuja kutoka nayo kwenu sasa inakupwaya, inakupwaya.
Haikutoshi,
Baada ikubane umpe mdogo wako nyumbani, we ndo inakupwaya
inakupwerepweta. Au wadogo zako ndo wanakupa wewe nguo uvae, sasa ndo zinakutosha. Usifanye hivyo. Wewe mwanamke mwenzangu, hujaja hapa duniani kuteseka. Umekuja kuishi maisha yenyewe mafupi, yafurahie, ya enjoy. Ishi na mtu atakayekupa furaha. Kama ameshindwa kukupa furaha, mlianza vizuri kwa furaha, leo furaha imeisha, tafuta furaha yako ndugu yangu, usije ukafia hapo. Hatusemi uachane, lakini tafuta utaratibu wa kuirudisha furaha yako kwenye nyumba yako.
kabisa.
Tunapumzika kidogo, tunarudi, tunazungumza na wewe. Tunajua ndoa unaipenda, mume unampenda, lakini maisha matamu sana. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Ndo kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hili hapa ni Jungu Kuu. Leo tunazungumzia mambo ya ndoa na mahusiano. Maana kuna wengine wanatwangwa hata hiyo mahari huyo mzee wake hajawahi kuila, maskini wa Mungu. Maki
Kakopa kakopa, lakini anapiga mahali tutaenda kulipana wenyewe, alafu unapiga.
kambeba tu kampeleka nyumbani kwake, lakini anampiga, sitaki kueleza.
Umekopa, una miaka 6 7 umekopa.
Hili ndio tunalizungumza leo. Wanawake ambao wapo kwenye ndoa wanateseka, wananyanyaswa, wanadhalilishwa, wamo tu wamevumilia. Sijui wanakuwa wanafikiria nini, lakini nadhani Babu Haji, kuna wakati mwanamke ile mapenzi akikuzidi anawaza labda kuna siku atabadilika tu. Kuna wengine mpaka wanaletewa wanawake ndani, mume analala pale na mwanamke wake, yeye yumo humo ndani, yumo anavumilia tu.
Leo tu
Unavumilia mpaka kikukute nini? Mpaka wakung'oe meno hapo, na meno yako nanga inapaa ukiwa na mapengo.
Na bihatia nataka niwaambie wanaume wenzangu, unajua wakati mwingine tuambizane, nataka niwaambie kwa sababu naona kwanza wajue ndoa haina fundi, ndoa haijengwi, inayojengwa nyumba. Kuna wanaume kazi yenu kuchukua mambo ya vibarazani, mnaenda kuyapeleka ndani ya majumba yenu. Mtu akwambia mimi mke wangu jana kaniambia hivi nimemkata kibao, na unaenda unamkata kibao. Mgongo ananiambia hivi nimempiga, na unaenda unampiga. Ndoa haina fundi. Fundi wa ndoa ni wewe mwenyewe. Ile sio nyumba kusema atakuweka watu wafalme mtafuta muashi ajenge. Ndoa unaijenga mwenyewe, na kisha ukitaka kuingia kwenye ndoa sharti umsome mwanamke, umjue. Mwanamume ndio mlezi wa mtoto wa kike. Sasa nyewe mnakurupuka tu kwenye ndoa. Mwanamke anaweza kukuambia mtoto si wako kwa hasira, bihatia. Mwanamke anaweza kukuambia wewe mwanamume gani wewe? Wewe una mwanamume? Mwanamume utakuwa wewe. Kama umuelewi mwanamke kumsoma, basi utagombana naye na utamtia ngumi. Huyo ndio mwanamke. Kawaida kwa mwanamke kumdharau, kumwambia mwanamume si mwanamume kwenye hasira. Lakini pia mwanamke umtambue, mwanamke ana kalenda zake. Maana kuna mtu anampiga mke akiwa mjamzito. Mwanamke ana mimba unampiga. Mwanamke akiwa na mimba ana uwezo wa kukwambia neno la aina yoyote, si yeye, wazimu ncha saba. Neno lolote atakwambia mwanamke. Wewe lipokee kama mwanamume, jua mke wangu sasa ni mjamzito, mke wangu yuko kwenye kalenda. Wewe mwanamume unakurupuka, unapiga, unapiga, unakong'ota. Lazima umjue mwanamke. Lakini sisi wanaume tuna tabia bihatia. Umesema hapa, tunaweka tengine, tunaingia na watu mpaka ndani, tunawaambia lala chini, au analala kitanda kile. Jamani, sisi tunawapiga wanawake vipigo vikubwa, tukipigwa sisi tutakubali? Leo umeenda umefunga ndoa na mkeo kwa imani, kwa upendo, kwa taadhima, bihatia binti Umari, nimekubali kukuoa na kupenda sana, tutaishi milele na we mie bwana Haji Kibwana, nimekubali. Tumeingia ndani ya ndoa, sina mtoto, huna mtoto,
Ndio tuanze kuwatafuta sasa.
ndio tunaanza kuwatafuta. Leo nasikia tena mimi nina watoto 6 nje, sikuzaa na wewe bihatia. Sio pigo hilo?
Na nikiuliza kipigo kwangu.
Usiniulize tena, ukiniuliza ninakudunda wewe. Umepata habari tu mumeo kazaa mtaa wa 4, mumeo kazaa mtaa wa 7, mumeo kazaa Temeke, kazaa Buguruni, basi wewe usiniulize. Ukiniuliza ninakupiga. Pigo la kwanza nishakuzalia nje, pigo la pili nakupiga la mwilini. Hii sawa? Hivi leo atokee mwanamke akwambie mume wangu mimba hii unaoiona sio yako, hii ya Bakari Abedi, wewe utakubali?
Pigo hilo wewe mwanamume utalikubali?
Sio rahisi, ugomvi wake hausemeki.
Sio rahisi.
Sasa kwa maana hiyo hapo tujifunze kwamba kama hupendi kufanyiwa wewe kitu kibaya, basi usimfanyie na mwenzio.
Swadakta,
Tukubaliane tu hapa. Kama wewe hutaki kuletewa hao watoto matumbo yasiokuhusu ndani ya nyumba, naye usilete.
usilete.
Kama wewe hupendi kupigwa na mwenzio, usimpige. Hupendi kudharauliwa na mwenzio, pia usimdharau. Hupendi kushushua heshima na mwenzio, usimshushie. Hapa Bwana Haji tumeongea magomvi mengi yanakuwa mdomo wa wanawake. Lakini tuongee pia na upande wa pili. Kama walivyosema wanawake kuna mabadiliko labda ya maumbile na nini, lakini kuna baadhi ya wanawake too much, wamezidi. Jeuri kupita kiasi.
Lakini hapo nimekumbuka kitu Bi Haja, kabla hujaenda huko. Hawa wanaume, neno la mwisho niwaambie, kama ulivyowaambia wewe, kama upendi kutendewa wewe usimtendee mwenzio.
Usimtendee mwenzio.
Kwenye mapochi yao wana arabii.
Za nini?
Oh, akiguswa na mwanamume mwenzie anaenda polisi, mbio polisi.
Mbio.
Mapochi ya wanaume, nyie wanawake angalieni pochi za waume zenu, zina arabii za polisi. Akiguswa tu na mwenzie anakimbilia polisi akalipwe, ila yeye wewe anaifanya mandonga, anakuja kukung'uta, na wao waache kukimbilia mapolisi.
Ila kwa mkewe alifanya yeye mandonga.
Haya, waeleze.
Niko nawaeleza wanawake hapa, wanawake wenzangu. Tuna mara nyingi magomvi mengi utasikia mwanamume kakupiga kwa sababu unaongea sana, si una maneno ya kashfa na karaha na nini. Sawa, tumejaliwa mdomo tunao, kusema tunasema sana, lakini mwisho wa siku tujue tu hawa ni waume zetu pia.
Ndio, ndio,
Kama una hasira, una makasiriko, amekukera, amekuudhi, sawa, sema naye, mwambie, lakini pia tupunguze kashfa. Hayo mambo ya mwanaume kweli, kama mwanaume kweli nipige.
ndio,
Hakuna mwanaume utaambia kama yeye mwanaume kweli, halafu akakuangalia tu au akafurahia.
nipige. Ndio.
Hawezi kufurahia. Kwa hiyo pia pamoja na kwamba tunawatetea hapa msitwangwe, lakini pia tunakumbusha tupunguze midomo kidogo.
Sio tena muongeze midomo.
Sawa, tunajua kwamba umekuta message sio ya mwanamke kwenye simu, sio umekuta umegundua sio na mchepuko na kadhalika, hauwezi kufurahia. Lakini pia usiongee vibaya. Yaani usiongee na mume wako kama unaongea na sijui nani huko kwenye makorido. Ongea vizuri kwa heshima na taratibu. Wakati mwingine unaweza kuongea kwa huruma, kwa utaratibu mpaka akajisikia vibaya, mpaka akamwacha hata huyo mchepuko wake.
Ndio.
Kwa sababu tunaona mke wangu jamani, na mke mstaarabu namna hii, na mke mzuri, na mwanamke ambaye hana vurugu. Yani ile busara yako, heshima yako ikamrudisha mwanaume akatulia. Lakini unavyozidi kuongea majeuri, akirudi nyumbani ndio tena wewe hakai kwa amani, matusi mtindo mmoja, anaona sabora kule na kaaga kwa amani kuliko huku.
Akajirudi. Kuliko huku. Kuliko huku.
Sisemi ni sahihi wanachofanya, lakini ninachosema na sisi kidogo tupunguze. Kuna wengine tunapigwa sana kwa sababu ya midomo yetu. Kwa hiyo tuipunguze kidogo, lakini mwisho wa siku kupigwa hakuvumiliki. Tukienda kwenye vision party tunaambiwa uvumilivu ndoa uvumilivu, tunaambiwa ndoa kustahimiliana, kuvumiliana. Mume anaumwa hata miaka 5 kitandani, mvumilie.
Ndio uvumilivu wake.
Hayo maradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Maradhi, muuguze mumeo.
Mume alikuwa na kazi, alikuwa na hela, kipato kimeyumba, hela imeyumba, maisha hayaeleweki, mvumilie.
Vumilie mumeo. Kuna kupata na kukosa.
Huyo ndio mumeo. Kuna kupata na kukosa.
Taib.
Tena msaidie, mpige tafu.
Sawa sawa.
Lakini kuvumilia kipigo, eti unapigwa uambii ndugu zako, marufuku.
Hakivumiliki. Hakivumiliki.
Hiyo hamna.
Hakivumiliki.
Wanawake tujisimamie, wanawake tujitambue, wanawake tujielewe. Ndoa ni upendo, ndoa ni mapenzi, ndoa ni starehe. Mwisho wa siku tunaleta watoto duniani. Sasa tena ndoa kipigwa, tukamilishe Babu Haji.
Haiwezekani. Kukamilisha neno ile alokuwa chini nao Bi Hatia binti Umar, nyie watoto wa kike punguzeni vinywa vyenu, msiwe kama chiriku. Mmeelezwa nyie, mmeambiwa papo sehemu za kusemea, sema na mumeo sehemu mwafaka, kwa utaratibu, mueleze amwingie. Hata akikaa kimya ujue yanamwingia unaomwambia. Usiseme kwa ukali, usiseme kwa kashfa, usiseme kwa kebei, sema haki yako. Ukiona hakuelewi tafuta njia za kwenda kusemea, lakini usiseme kwa fujo wala kwa kashfa. Usimpe mtu faida akajua nyumba yako ina siri gani. Mwambie mwenyewe mkiwa ndani, mume wangu, nimesikia una kadha, una kadha, una kadha, una kadha. Akibisha anabisha kwenye kinywa, kwenye moyo yamemuingia kweli anayafanya. Neno ndo hilo. Lakini tuseme ndoa ni mapenzi, watu mpendane, muache kugombana, muache kupigana. Leo unampiga mkeo akikufia wewe utakaa na nani? Utabaki unalia. Ndio yale leo unampiga akishaondoka unabaki unamwambia oh, mie sio, ninakukumbuka na kuwaza, unaanza samani samani. Unamwomba samani uliokuwa naye ndani. Samani muombe unamkoa njiani bwana. Umetembea kwa nimekukwaa ndo samani. Unamwomba samani uliokuwa naye ndani wako mwenyewe akhe. Unamwombaje samani? Wako wewe kila siku baby I love you, nakupenda sana la azizi mke wangu, nahitaji chai niekeni, yamekwisha. Sasa wewe unapiga kila kitu, utaomba samani wewe? Kuna siku atakutoka wewe.
Kuna nyie baadhi ya wanaume mna tabia ya kutothamini mtu mkiwa naye ndani pale.
Unamwona hata cha maana anachofanya hamna.
Eh?
Sasa hiyo siku mizigo yake kaenda nyumbani, ndio unaona tena chumba kikubwa. Neti hata kushusha huwezi, baba kama wewe, ugali kupika huwezi, ndio unarudi tena mikono nyuma, unaomba msamaha, unalia machozi mpaka huku. Akirudi kipigo kiko pale pale. Kwani mna nini?
Unajua bihati ya nikwambie neno, serikali kusema kukata mti ya kuruhusiwi kuna maana. Serikali kutukataza kukata miti kuna maana.
Tunatunza mazingira.
Maanake unatunza mazingira. Maanake huo mti huo utaacha kukuletea mvua. Huo mti utaacha kupata hewa nzuri ya kuvuta. Huo mti utakosa kivuli. Sasa kwa mchezo mke aondoke ndani ya nyumba.
Sasa kama unayajua hayo unamtwangia nini kila siku?
Ndo ujuha ule. Wewe unakuwa ujifahamu, unaona yule ustahimilivu wake anakuwa kila siku. Siku akipata akili akitoka, mti wa kivuli ule pa kupumzika una. Ndio akili yako inakurudia.
Asante.
Bibie uko wapi? Unakuja kuomba radhi. Sasa na wewe mwanamke kazi kwako. Tazama. Anaomba radhi mara ya kwanza unarudi kipigo kiko pale pale. Anaomba radhi mara ya pili unarudi kipigo kiko pale pale. Mara ya tatu unarudi,
Utafia umo.
tia akili. Akili kichwani kwako, utafia humo humo ndani.
Utafia umo. Basi sawa, hilo ndio la leo tumelizungumza, tumezungumza kiroho safi kabisa, tumezungumza ule ukweli uliopo hapo. Ndoa ni raha, ndoa ni mapenzi, ndoa ni maelewano, masikilizano, makubaliano, kukwazana kupo, kutoelewana kupo, hata vikombe wanasema kwenye glass, kwenye kabati vikikaa vinagongana, watu mnashindwa kuelewana, lakini mnakaa mnazungumza, mnaelewana, mnayajenga, maisha yanaendelea.
Sana. Vinagongana sana.
Mmeona imefika sehemu hamwezi kabisa kusonga mbele, basi mnaachana kabisa kwa amani. Kuna taratibu ambazo huwa zinafuatwa, lakini sio kupigana, sio kutwangana, sio kuuana, sio kutiana chongo wala kutiana vilema. Hapa tuko kamili gado na nanga inapaa, tukitiana chongo itakuwaje?
Shughuli hiyo.
Shughuli itakuwa pevu. Mimi naitwa Hati ya Omar, mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Huyu anaitwa Babu Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tukutakia usiku mwema, tukutakia kila laheri katika ndoa yako. Mimi nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.